Naam, mwanaukuu wa Mwafrika huyu unayemwona hapa ni Herzi Halevi ambaye ni mkuu wa jeshi la Israeli. Na ilikuwa siku ya Jumatano I think, ambayo alikuwa anahutubia kwenye mahafali ya 189 ya watu waliohitimu, mapilot waliohitimu mafunzo ya ndege. Na katika kauli yake mambo aliyoyaongea alisema kuwa sasa Israeli iko tayari kuivamia Irani wakati wowote na eneo lolote lile. Ndicho alichokiongea ama ndiyo kauli aliyoiongea. Huyu ni mkuu wa majeshi ya Israeli. Na tunajua utawala wa Benjamin Netanyahu, the way ambavyo umekuwa sasa umeingia kwenye vita sana, ni tofauti na waziri mkuu wa Israeli aliyepita, alikuwa anaitwa Naftali Bennett, alikuwa anaamini zaidi katika diplomasia. Lakini nafikiri Wayahudi wenyewe wakasema sasa Israeli itakuwa ni taifa kama la kuchezea chezea hivi. Kwa hiyo ikabidi sasa katika hali hizo wampe sasa Benjamin Netanyahu, kwa sababu huyu ni mwanajeshi huyu Netanyahu na ni mtata kweli kweli. Kwa hiyo ikabidi wampe Netanyahu. Netanyahu naye ikabidi achague sasa watu ambao atashirikiana nao katika haya mambo anayoyafanya. Kwa hiyo ili lisichukuliwe kwanza kwenye dini, yani maana ukishaanza kugusa tu swala la Israeli tayari watu wanalichukulia kwenye upande wa dini. Mimi sichambui hapa kuchambua kwenye swala la dini, no. Niko hapa kuchambua kwenye maswala tu haya ya na siasa tu hizi za dunia, ndio maana yake, ndicho hicho. Sasa kuna mtu mwingine tukianza kuongelea hivyo tayari ashakasirika, tayari ashaanza kusema unaongea nini, lakini naomba ieleweke, isiguswe, yasiwe ni masuala ya dini, hapana. Ni masuala tu mimi nachambua. Mimi nachambua taarifa zilizoko duniani na kinachoendelea duniani. Sasa nataka kuichambua kauli hii ya Herzi Halevi ambaye ni mkuu wa majeshi ya Israel, IDF, Israel Defense Forces, ambaye sasa amesema at any time and any place wako tayari kuivamia Iran, kwa sababu tumeona namna ambavyo wamekuwa wakiendesha hizi operation ambazo wamekuwa wakiita hivi vikundi ni mikono ya Iran, kama kundi la Hezbollah, kulikuwa na kundi la Hamas na sasa kundi la huku Yemen, wale jamaa wa Houthi, ambapo tayari maana Wahuthi na wao wamekuwa wakivamia sana upande wa Tel Aviv. Hata juzi hapa wamepiga mojawapo ya kiwanda kinachotengeneza silaha Israeli. Kwa hiyo utawala wa Israeli umesema kuwa piga ua lazima tutafanya kwa hawa Wahuthi kama tulivyofanya kwa wale viongozi wengine wa makundi mengine, ambapo sasa makundi haya anayeyasaidia haya makundi ni Muajemi. Kwa ndo maana sasa huyu Herzi Halevi amesema kuwa wako tayari sasa kwenda kuivamia na kuipiga Iran, na wamesema walianza kukata mikono ya Iran, ambayo mikono ya Iran sasa ndo haya makundi haya, ambayo makundi haya kwao wanaonekana ni wapigania haki za wao, lakini kwenye ulimwengu wa magharibi na watu wengine hasa kwenye swala la dini haya makundi yanaonekana ni makundi ya kigaidi, lakini ndivyo. Sasa swali linakuja hivi, tunajiuliza kitu kimoja, Israeli anataka aishi mwenyewe hapo hiyo Mashariki ya Kati? Je, mtu yeyote asiyekubaliana na Marekani, huyu mtu manake anastahili kifo? Yaani ndilo swali ambalo mimi najiuliza. Ndio maana nikasema ondoa kabisa masuala ya dini, kwa sababu mimi siko kwenye masuala ya kidini hapa. Mimi niko naangalia the way ambavyo dunia inavyoenda na mambo namna yanavyoenda. Ndio maana tunajiuliza, je, huyu Marekani, yani mtu ambaye hakubaliani na Marekani, je, ni lazima mtu huyu aweze kupigwa, aweze kuondoka? Yani mtu ambaye hakubaliani na sera za Marekani, huyu mtu anakuwa ni mtu mbaya. Yani najiuliza kwa sababu Marekani amejipa kuwa yeye ni kiranja mwangalizi wa dunia, lakini kiranja ambaye kila mtu lazima akubaliane naye.
Na usipokubaliana naye basi ujue kifo kinakunyemelea. Ndivyo Marekani namna alivyo. Ndio maana sasa swali nauliza, je, Marekani anataka hii dunia aicontrol yeye mwenyewe? Kumbuka vita vyote vinavyoendelea ambavyo Marekani yuko na ameweka mikono yake. Kumbuka hivi vita ni kwa sababu hawa watu hawakubaliani na sera za magharibi. Ndio maana yake. Lakini ukiona mataifa ya Kiarabu ambayo yana amani kabisa, ujue hawa wamekubaliana na sera za magharibi. Ndio maana yake. Kwa ndo maana sasa unaona kama Irani huyu wanamtumia Israeli kuweza nisemeje, anatumika Israeli kuweza kumpiga Irani, lakini Irani huyu kimsingi ni kuwa hatakiwi na Marekani. Kesi kubwa sio Israeli. Watu waweze kulijua hilo. Kumbuka hata hii kauli ameongea waziri mkuu wa zamani wa Israeli. Amesema maadui zetu sio Hamas, sio Hezbollah, sio Wahuthi wala sio Iran. Maadui zetu ni humu humu ndani ya Israeli. Hiyo ni kauli ya waziri mkuu wa zamani wa Israeli. Ndicho alichokiongea katika kuangalia na katika kuona. Kwa akasema kuwa tunaenda kwenye migogoro mingi zaidi na tutaendelea kuendelea kwenye migogoro, lakini kuna watu humu ndani extremist ambao tunawa entertain na waziri mkuu anawa entertain hawa watu, kwa sababu kuna watu baadhi ambao ndio wanatumika ndani ya Israeli kueneza chuki dhidi ya Wapalestina na watu wengine. Ndio hawa sasa huyu waziri mkuu akawa anaongea kuwa wale sio maadui zetu, lakini uadui unaanzia ndani. Hawa hapa watu wenye misimamo mikali, Wayahudi wale wenye misimamo mikali. Kwa iko hivyo. Sasa ndio maana tunaulizana kwa sababu ukumbuke watu wote au mataifa yote ambayo yaliwahi kuvamiwa na Marekani, ukumbuke mataifa haya yalikuwa hayakubaliani na sera za Marekani. Usione vita vinaendelea kati ya Urusi na Ukraine ni kwa sababu Urusi hakubaliani na sera za Marekani. Ndio maana Marekani anatumia sasa huyu anamtumia Zelensky katika kuhakikisha kuwa wanaipunguza na kuishusha nguvu ya Urusi. Tukumbuke Syria, Bashar al-Assad alikuwa hakubaliani na sera za Magharibi, na yeye pia vile vile wakasema huyu ni threat kwa taifa la Israeli. The same kama Iran ambapo wanasema hizi nuclear program ni threat sana kwa taifa la Wayahudi, kwa sababu akitengeneza silaha za nuclear taifa la Kiyahudi, uwepo wa taifa la Kiyahudi liko mashakani. Lakini ukweli sio Myahudi, ukweli ni Marekani ndio ambaye sasa mtu yeyote ambaye hakubaliani na sera za Marekani au sera za Magharibi, ndio maana inabidi sasa huyu mtu aweze kushughulikiwa sawa sawa. Si neno sana, aliwahi kuongea ni Dennis Mpagaze nadhani. Aliwahi kuongea kuwa ili taifa la Israeli ni taifa mkakati mpango wa Marekani. Yaani kwa maana kuwa Marekani anataka kucontrol hiyo Middle East, ndio maana taifa la Israeli liko pale. Ndio maana Marekani inabidi alisapoti kwa hali na mali, kwa sababu ni taifa mpango mkakati wa Marekani kwa ajili ya maana Marekani ndio anataka ashikilie dunia yote, yani watu wote wamwabudu Marekani. Ndio maana unaona hizi vurugu zote zinaendelea. Sasa Mwajemi hicho kitu hapana. Hicho kitu Mwajemi amekikataa. Na kukataa kwa Mwajemi matokeo yake ndio haya sasa yanayotokea, ambayo unaona nilikuwa nakuambia kuhusiana na kambi za Marekani ambazo amezizungusha pale kwenye ili taifa la Wajemi, kambi zaidi ya 30 hapo, yani nchi mbalimbali ambazo ziko pale, kwa sababu mtu yeyote anayekubaliana na Marekani huyu ndiye basi wataenda naye, lakini mtu tofauti naye ambaye hakubaliani na huyu hawezi wakaenda naye. Kwa hiyo matokeo yake ndio maana sasa unaona hivi vita vinaendelea. Ndio maana Myahudi anasema tuko tayari sasa kuivamia Iran. Sasa swali linakuja, je, Irani hii ambayo Myahudi anasema wako tayari kuivamia Irani inaingilika kirahisi? Kumbuka hili taifa ni taifa limedumu zaidi ya miaka 3000. Ukumbuke hiyo. Okay, watu wengine wakasema ni teknolojia. Kumbuka Iran ana teknolojia, kwa sababu pia kilichokuwa kinawanyima usingizi watu wa magharibi hususan Ulaya na Marekani ni makombora ambayo Irani aliyarusha upande wa Israeli, makombora ya masafa marefu, kombora inasafiri zaidi ya kilomita 1000. Ndio maana unaona wao Wayahudi wakati wanalipa kisasi upande wa Irani hawakufyatua makombora kutoka Israeli kwenda Irani. No, walitumia ndege, na hizi ndege walitumia kwa sababu Ni kituo ambacho kiko Iraki cha Marekani ambacho ndio Myahudi alikitumia kuweza kushambulia ndani ya Iran. Maana okay, kuna watu wengine wanasema ndege ziliingia Iran, lakini ukweli ndege za Israeli hazikuingia Iran kwa sababu wangefanikiwa kushika ndege moja tu, kukamata ndege moja tu, Iran na wao wangeanza kutengeneza. Kwa hiyo hawa wana akili, kwa sababu hizi ndege ni ndege za Marekani, kumbuke. Kwa hiyo wangegawana teknolojia. Kwa hiyo jambo la msingi, ndio maana unaona ilibidi wapigie wakiwa Iraki kwenda kupiga. Kwa hili ndilo tatizo, kwa sababu hata Mwajemi naye ana teknolojia teknolojia kubwa sana. Kwa hiyo tatizo linakuwa ni hilo. Ndio swali hapa tunaulizana, je, ni mtu yeyote ambaye hakubaliani na sera za Marekani akiamua kufuata utamaduni wake, aamue kufuata sera zake alizoziweka, aamue kwenda vile yeye anavyotaka, sio kwa kufuata kile ambacho anapangiwa na Marekani. Kwa hiyo ina maana mtu huyu hatakiwi awepo, hatakiwi kuwepo duniani. Tunakumbuka wakina Saddam Hussein waliuawa kwa sababu hiyo, kwa sababu hawakukubaliana na sera za kinyonyaji za Marekani. Unakumbuka Colonel Muammar Gaddafi aliuawa kwa sababu hakukubaliana na sera za kinyonyaji za Marekani. Marekani hii hii ikasema kuwa tunataka tuondoe wale viongozi ambao wamedumu muda mrefu madarakani. Ili janga lilikuja mpaka Afrika. Mnakumbuka pale Misri, mnakumbuka maeneo mengine ya ndani ya Afrika, wale viongozi eti ambao wamekaa muda mrefu. Lakini ni kwa sababu tu haukubaliani na sera za Marekani. Kwa anayetafutwa hapa ni Irani kwa sababu hakubaliani na sera za Marekani. Israeli yuko pale tunaye kama wakala wa Marekani. Lakini sio Israeli ndo anataka kupigana na Iran. Yaani ni Marekani ndo anapigana na Irani, lakini atamtumia nani? Lazima amtumie Israeli. Ndio maana unaona kulikuwa na issue fulani ya hawa Islamic State kuwa wana ushirikiano mzuri sana na taifa la Israeli. Hawa Islamic State hao. Kwa sababu na wao pia ni mikono pia ya Marekani. Kama vile ambavyo hawa Hezbollah, Hamas, Wahouthi ilikuwa ni mikono ya Irani. Kwa na wao pia hivyo. Lakini sasa awamu hii Israeli mwenyewe ameamua kuingia. Shida haipo kwa Israeli na Iran, shida ni Marekani ambaye yuko hapa. Ndio ambaye sasa huyu ana control kila kitu. Ndizo habari namna zilivyo. Kwa ndio maana nikasema ukichambua hii alafu mtu mwingine akaingiza mawazo ya kidini hatutaelewana. Lakini mimi nachambua tu mambo ya siasa hizi za dunia. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika na IBM Channel. Tuendelee kuwa pamoja hapa.